Alikiba KingKiba yupo kule Bujumbura, Burundi, na ameenda kule of course kwa siku kadhaa sasa hivi akiwa na tour yake ya kwenda kutumbuiza huko. Ana show kadhaa ambazo anazifanya huko, na jana kama ulitembelea kwenye akaunti yake ya Instagram aliweka baadhi ya video na picha ambazo zinamuonesha akiwa anafanya sound check, ikiwa tu ni maandalizi ama ukaguzi wa jukwaa ama stage kabla ya kufanya show. Tayari show ya kwanza amekwisha ifanya na ameweka video hii by the way kwenye akaunti yake ya Instagram, ameandika Bujumbura, thank you so much for coming to my party last night. Today we go harder. Karibu EFI Nyakabiga kwenye main concert. 2 hours performance with the band and DJ for only ameweka ni sijui hii ni hela ya Burundi naona 10,000, yani 10,000 BIF. Watu wa Burundi mtatusaidia hii ni bei gani? Maybe mnaweza mkatusaidia kama mtaona mnaweza hiyo. Show inaanza saa 12 jioni mpaka saa 4 usiku. So jana ilikuwa kama ni party tu, na leo sasa ndo main show au vipi? Na unaona video hiyo ambapo Alikiba alikuwa ameenda huko na party ambapo ilikuwa imeshine, imependeza sana. Love na mahaba mazito sana ambayo ameyapata kutoka Burundi. You can see the way ambavyo alivyokuwa na nguvu na power na muziki wake vile vile, kwamba watu wanaelewa na kumkubali sana huko Burundi.
Yeah, Alikiba na mashabiki wengi sana Burundi, lakini pia hata Rwanda vile vile. Kongo ni msanii ambaye amekuwa akipendwa sana, na nilikuwa naona baadhi ya comments za watu, kuna kipindi fulani hivi wanatamani kuona show ya Alikiba Burundi, na sio mara kwanza kwenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari pia yupo na watu ambao wanaelewa mziki wake, na jana unaona kabisa jinsi ambavyo mapokezi ya watu yalikuwa ni makubwa sana, na leo kwenye show husika vile vile naamini mashabiki wa mziki wa Alikiba kutokea Burundi watafurahi sana, kwa sababu tunaelewa Kiba kwenye show zake waga anafanya nini. Yuko na ngoma nyingi sana, na uzuri wake ni kwamba anakupa ngoma mpya, lakini pia anakupa na ngoma za zamani. Kwa hiyo nafikiri siku hii ya leo ya Boxing Day ni siku nzuri kwa mashabiki wa mziki wa Alikiba kutokea Burundi, kwa sababu naamini yeye mwenyewe pia mwaka unakwenda kuisha au lazima afanye maajabu makubwa ili kuacha historia ikiwa anakwenda kufunga mwaka kuingia mwaka mwingine. Yeah.
Anasema kwamba show itakuwa ni ya masaa mawili ambapo anatumbuiza na band. Imagine unamsikia KingKiba. Tulikuwepo ile siku kwenye funga mwaka na KingKiba. Naweza kusema ndio show ambayo ya mwisho nilohudhuria ya Alikiba. Ilikuwa noma sana, bendi ambavyo walikuwa wameiandaa, wametengeneza, aliua sana. So I can't imagine the way ambavyo watu wa Burundi wanaenda ku experience hii leo kwenye show ambayo kama Alikiba ameandika hapa kwamba itakuwa ni band na mziki utapigwa live kabisa, hakuna maswala tena ya playback. Ndio kitu ambacho sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wakifanya, na Ali umeona amekuwa mzuri sana kwenye hilo. Angalia hata anavyotumbuiza, the way ambavyo wanajua kumiliki jukwaa na nini. So najua itakuwa ni burudani heavy sana, na pengine tutakuwa na mengi sana kuzungumza kuhusiana na show hii baada ya kufanyika leo kwenye Boxing Day. Lakini party imefanyika na unaona the way ambavyo watu wana show love hapo. Ilikuwa ni party fulani hivi ya kiutu uzima kidogo, au sio? Party fulani ya kilegendary, ya kiheshima kidogo, na imekuwa amazing sana. So hata yeye mwenyewe amevutiwa na hii love ya Bujumbura, that's why ameweza kuandika kitu kama hiki kwenye account yake ya Instagram. So tunasubiri kikubwa kingine ambacho of course main concert inayofanyika leo tarehe 26 ya mwezi wa 12.
Leo ni tarehe 26, bado siku 4 au 5 mwaka uishe. Tuna siku 4 au 5. Mwezi ni mkubwa mdogo. Tuna siku 4 5 mbele. Siku 4 5. Ana show Burundi. Na waga kwa kawaida Alikiba mwaka unavyoishaga hivi ile tarehe 30 ya mwisho wa mwezi lazima kuna show inakuwepo. Sijajua hii itakuwa ndio funga mwaka yake au pengine kwa mashabiki wake sasa wengine huko Dar es Salaam na sehemu nyingine labda kuna show pengine kubwa ataiandaa, kwa sababu mara nyingi mwisho mwisho wa mwaka huu wasanii wanakuwa na zile show zao. Kama unakumbuka Next Door Arena 2018 alifunga mwaka pale Next Door na mashabiki zake, ikawa bonge moja la show. So sijajua kama hii ya leo itakuwa nchi za jirani itakuwa ndio show ya mwisho au kwa siku 4 hizi au 5 zipo show nyingine ambazo kwa Alikiba zitafanyika. Nasubiria hilo kwake.
Sawa, nimeona hapa comments nyingi sana, na by the way watu wa Burundi wengi walikuwa wamepagawa sana kipindi ambapo alishaanza kuipromote hii show. Wengi wakasema karibu Alikiba, welcome na nini. Na Alikiba kama ulivyosema sio mara ya kwanza kwenda Burundi, na wamekuwa wakimpenda kinoma, yani wanampenda sana, sio? So Najua kwa sababu kwanza ni watu wanafunga mwaka, kwa watu wanataka kujiachia, yani mtu kama ulitengeneza hela yako vizuri ama stress zote za mwaka huu 2020, masuala ya makorona, wengine stress za kazi na vitu vingine vingi, leo ni kama anaenda kushusha mzigo wa stress kwa kupewa mziki mzuri kutoka kwa Alikiba. Alikiba mwenyewe umeona always amekuwa akijaribu kusimamia kile kinachoitwa kuwapa burudani mashabiki zake, na ndio hicho ambacho amekuwa anakipata siku zote. So natamani, yani I wish hata ningekuwepo kwenye show hii Burundi kuona ama ku experience tu ile ambavyo hype na nini, ni watu ambao watakuwa wanapata ile vibe amazing kabisa kutoka kwenye performance ya leo ya Alikiba. So naamini itakuwa ni kitu kingine kikubwa sana, and of course maybe tungekuwa na uwezo wa kupata vingi sana ambavyo vitatokea kwenye hii show. I'm sure tutajitahidi kupata hivyo. Watu watakuwa mashahidi hapa kwa kile ambacho nakizungumza, kwa sababu kwa ninavyopitia comments, nilikuwa nafuatilia tangu siku ambapo Alikiba na promote comments nyingi sana za watu wengi wa Burundi, welcome welcome na nini, yani hivyo, na wengine wanaandika mpaka Kirundi humu ndani. So unaona kabisa kwamba wengi walikuwa wanaipania hii show na walikuwa na hamu kubwa sana ya kumpokea Alikiba. And finally Alikiba yupo huko, nimeona amesafiri na meneja wake na watu wengine of course ambao wamekuwa siku zote wakimsindikiza kwenye safari zake kama hizi, matukio makubwa kama haya ya shows.
Yeah, ni kweli kabisa na najiuliza kwamba kwa sababu ile funga mwaka na KingKiba ambayo ilifanyika Next Door Arena, kwenye live band pale alikuwa na kulikuwepo na Chidi, alikuwepo Kili, Kaituga, Abdukiba kama wakiwa wanamsaidia Alikiba kwenye kuimba. Sijajua hii kwa sababu yupo Tommy, yupo Kaituga na yupo nani Abdukiba. Si wapo kwenye nini, sijalifuatilia vizuri hilo.
Kwenye picha ambazo ameweka, maybe tupitie kwa Tommy Flavour, lakini kwenye picha ambazo Ali ameziweka sijaona akishare kwamba yuko na Tommy Flavour au vipi? Na kama wangeenda wote, unajua itakuwa ni kitu kingine amazing sana.
Sababu unajua
Hapana, Tommy Flavour ameposti picha 6 hours ago, yupo Kings Music Records, inaonekana hapo kwenye studio zao pale, so hajasafiri, yuko Dar es Salaam. Hii hapa aliposti jana, location ni Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania. So Alikiba kaenda tu mwenyewe na manager wake huko Burundi, au sio? Naamini atakuwa amepata watu wazuri sana wa kum back up kwenye zile kupiga back vocals zile kwenye band. So yeye mwenyewe of course ana band, anaweza kuwa anasafiri na band pia, sio?
inawezekana.
Yeah.
Inawezekana. Unajua kuna baadhi ya wasanii wao wanapenda wakiwa na live band wanasepa na bendi zao, lakini pia kuna wengine wanakuwa wanaandaliwa kule, lakini inapendeza sana msanii ukiwa una bendi yako mwenyewe ambayo umeifanyia mazoezi tangu nyumbani. Kwa hiyo nafikiri hawezi kuchukua bendi kutokea Burundi, lazima atakuwa nayo ambayo walifanyia mazoezi kwa muda mrefu mpaka ameenda kwenye show. Lakini najiuliza kwamba kwa sababu unajua alikuwa South Africa, si ndio? Alikuwa kule kwa muda wa mazoezi kwa show ya leo ambayo ni show nzito ya masaa mawili. Kwa sababu unajua mimi ninavyojua lazima uchukue hata wiki moja hivi, au kwa sababu ni mzoefu tayari, kwa hiyo hakuna haja ya kufanya mazoezi kwa muda mrefu.
Amerudi amekaa siku kadhaa hapa, na unajua hata kama alikuwa South Africa sio kwamba hawezi kufanya mazoezi, sio? Yeah, kwa sababu alikuwa katika kazi za muziki vile vile. So ukijumlisha experience ambayo Alikiba anayo, sidhani kama hiyo inaweza kuwa ni shida sana. Anyway, kama huko Burundi na tunakuambia kwamba tegemea hiyo burudani leo kutoka kwa Alikiba. Sogea basi, nenda leo kaenjoy kwa kusikiliza mziki mzuri kupigwa live na KingKiba. Na of course tuna watu wengi sana kutoka Burundi. Mtuambie mmejisikiaje kwa ujio wa Alikiba huko Burundi? Share hapo kwenye sehemu ya comments mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.